Jamani, kwenye huu mpaka tumeona maajabu. Kuna siku moja tumeambiwa tukabainishe huo mpaka. Hivi unatembea unakuta kuna miti imewekwa alama, lakini kuna Mmasai Laioni ametangulia mbele, ndiye anayetuongoza. Sasa yule Laioni naye ni afisa ardhi. Yule Laioni ni afisa ardhi, lakini ndiye aliyopangwa aonyeshe zile miti walioweka alama.
Hali ni ngumu mno. Sisi tunavumilia kama viongozi na kuwasihi wananchi wasifanye vurugu. Uvunjifu wa amani ni rahisi, lakini kurejesha amani ni ngumu mno. Kwa hiyo wananchi wa wilaya ya Kilindi, hasa vijiji vilivyoko pembezoni mwa mpaka wa Kilindi na Kiteto, hawako salama na hawatendewi haki, kwa sababu mpaka ule unaonekana wazi kabisa, ile inaonyesha wazi mpaka unamopita, lakini unasoma wewe mpaka mahali unakopita kwamba unapita mlima Mtego pale, mwenzako anakuonyesha mlima mwingine, lakini ramani na GN zinasema mpaka unapita hapa, lakini mtu anakataa na ni mtaalamu na ni msomi. Lakini mimi ambaye mjinga sijasoma ndio ninajua mpaka unapita hapa, lakini yeye aliyesoma na kuijua ramani anakataa GN, anakataa ramani.
Kwa hiyo ombi letu katika hilo, mipaka ibainishwe, mipaka ya kitaifa. Mipaka ya kitaifa, kwa sababu Lekitinge ni kijiji rasmi ambayo inatambulika kitaifa na Ngobore ni kijiji rasmi ambayo inatambulika kitaifa. Kwa hiyo ninaamini kitaifa kuna ramani.
Kama tuna haja ya kwenda na mwendo wa Mama Samia Hassan Suluhu, watendaji ambao wanaleta kero kwa wananchi kila kukicha waondolewe na ikiwezekana wafutiwe kazi, sio kuhamishwa kupeleka migogoro sehemu nyingine.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.